Karibu mpenzi mtazamaji, tukufahamishe yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kwenye kipindi hiki cha Spana za Mitandaoni. Sasa baada ya kuenea kwa uvumi kuwa Baraka Shamte aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar amepigwa na kujeruhiwa vibaya kiasi cha kupelekwa hospitali kupatiwa matibabu, jeshi la polisi limeibuka na kuzungumzia tetesi hizo. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi, limetoa taarifa inayosema kwamba tarehe 11 mwezi wa 6 majira ya saa 5:30 asubuhi, mtuhumiwa Baraka Mohamed Shamte mwenye umri wa miaka 83, Mshirazi wa Mkunazini, alifika katika kituo cha polisi cha Madema kuitikia wito wa jeshi hilo baada ya kutuhumiwa kwa kosa la kutoa lugha za uchochezi kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa njia ya mtandao. Aidha, baada ya mahojiano hayo, mtuhumiwa huyo aliachiwa kwa dhamana, ambapo jeshi la polisi linaendelea na upelelezi kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Sasa basi, siku inayofuata tarehe 12 mwezi wa 6, jeshi hilo la polisi mkoa wa Mjini Magharibi, wakati likiendelea na upelelezi, linasema majira ya saa 12:30 jioni lilipokea taarifa kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja inayoeleza kuhusu kujeruhiwa kwa Baraka Mohamed Shamte na watu wasiojulikana huko Unguja Ukuu, mkoa wa Kusini Unguja. Jeshi la polisi limesema kwamba linaanza uchunguzi kuhusiana na tukio hilo na majeruhi huyo alilazwa hapo jana katika hospitali ya Mnazi Mmoja, na tarehe 13 ya mwezi wa 6 majira ya mchana aliruhusiwa kutoka, alisema ACP Abdallah Hussein Musa ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo Shamte amepigwa kweli, jeshi la polisi limethibitisha, lakini amepigwa na wale watu maarufu wanaoitwa watu wasiojulikana. Wakati huo huo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia ukurasa wake wa Facebook imetoa taarifa yenye kuonyesha kwamba inalaani vikali tukio la kupigwa kwa mwanasiasa mkongwe Bwana Baraka Mohamed Shamte lililotokea kisiwani Unguja. Taarifa ya Ikulu inasema mwanasiasa huyo amejeruhiwa katika baadhi ya sehemu zake za mwili, tukio ambalo lilipelekea kupata maumivu makali na hatimaye kukimbizwa hospitali. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa pole kwa mwanasiasa huyo mkongwe na kuahidi kwamba italichunguza tukio hilo na kuhakikisha kupitia vyombo vya ulinzi na usalama inawatia mbaroni wahusika, yaani hao watu ambao polisi imesema hawajulikani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapinga vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi na kuwataka watu kuwa watulivu wakati vyombo husika vinalifanyia kazi suala hili. Taarifa hii ilitolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Bwana Charles Hilary. Kabla ya kipigo hicho, Shamte alizungumza na kutoa maoni ambayo yalizua tafrani baina ya wanachama wa CCM, huku baadhi ya viongozi wa CCM katika kisiwa cha Unguja wakikemea, kulaani na kutaka jeshi la polisi limchukulie hatua Shamte kwa kauli zake alizozitoa kuhusu Rais Mwinyi.